Adhabu kali iliyompata kijana aliyeposti video yake kwenye mtandao wa kijamii akichoma moto picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na habari lakini matukio yote ambayo tunakuwa tunakuwekea hapa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Hivi majuzi kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok ilisambaa video ya kijana aliyejulikana kwa jina la Shadrack Chaula mwenye miaka 24, mkazi wa kijiji cha Ntokela, kata ya Ndato, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, akichoma moto picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, huku akisema maneno ya kumkejeli Rais Samia. Baada ya video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, mkuu wa mkoa wa Mbeya alitaka jeshi la polisi mkoa huo kuhakikisha linamkamata kijana huyo mara moja na kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Siku moja baadaye, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya msaidizi SASP Benjamin Kuzaga alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba kijana Shadrack Chaula amekwisha kamatwa na yuko chini ya ulinzi kwa upelelezi ili kufikishwa mahakamani. Alhamisi ya Julai 4, 2024, kijana Shadrack Chaula alifikishwa mahakamani na kuweza kuhukumiwa adhabu kali kwa kosa alilokutwa nalo la kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Mfuatiliaji wa Yetu News, watu wengi walitaka kufahamu, je, ni adhabu gani au ni nini ambacho kingempata kijana huyo aliyeposti video yake akichoma picha ya Mheshimiwa Rais Samia, ambapo wengi wao walizani angefungwa labda huenda miaka 30 ama wengine kuhukumiwa kunyongwa ama kifo, lakini mahakama hiyo imempa adhabu ya kulipa faini shilingi milioni 5 na kama akishindwa kulipa basi ataenda jela miaka 2. Hii ni Yetu News, baki na sisi kwa taarifa zaidi, lakini niachie komenti yako hapa chini. Je, unaona adhabu hii inamtosha?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.